Mtazamaji, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amesema kwamba yeye alifurahia wakati ambapo alikuwa anampokeza Rais William Ruto mamlaka. Kulingana na taarifa za kuaminika, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anasema kwamba yeye sio mtu wa kupenda vita na alikuwa anataka amani iweze kushuhudiwa wakati ambapo aliweza kupeana uongozi mwezi wa 8, ambapo aliweza kumpokeza uongozi rais wa sasa William Samoei Ruto. Kulingana na Uhuru, anasema kwamba alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anataka amani iweze kudumishwa hapa nchini Kenya, na akafanya hivyo kwa sababu pia yeye aliweza kupokezwa uongozi na rais mstaafu hayati Mzee Mwai Kibaki, ambaye aliweza kumpokeza wakati ambapo alikuwa anachukua wadhifa huo kama rais wa taifa hili la Kenya mnamo mwaka 2013. Na Uhuru anasema kwamba pia yeye aliweza kufanya hivyo baada ya kuona kwamba labda William Ruto alikuwa amepata ushindi, na kwa hivyo akaamua kuweza kupokeza uongozi wa mamlaka na kuweza kumpatia rais wa sasa William Samoei Ruto uongozi, akisema kwamba yeye hakutaka vita kwa sababu kama labda angeweza kutoa uongozi wake ama kutopeana mamlaka, basi huenda vita vingeweza kushuhudiwa. Ikumbuke kwamba Uhuru alikuwa na support yule ambaye ni kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, lakini baada ya Rais William Ruto kuweza kutangazwa kuwa mshindi, basi Uhuru aliweza kupokeza mamlaka kwake Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa sababu Uhuru anasema kwamba yeye hakutaka vita vionekane hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta.